Clip ambayo ina trend sana mitandaoni baada ya wewe kama unaonekana ukimsema vibaya Diamond. Kwa watu wasioelewa labda, kwa nini unakuwa na maneno hayo ambayo yana trend kwenye mitandao ukionekana unamsema vibaya Diamond?
Unajua kwanza binadamu anatakiwa tupendane. Umenielewa eh? Alafu kwa mtu kama yule pale hasija kafikiria kwamba mafanikio yalikuja tu kwa peke yake. Ni baraka kutoka kwa watu tofauti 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 tofauti. Umenielewa? Lakini kitendo chonifanyia tufanyia sisi binafsi tulisikitika wote. Mimi natoka pale kwenye stage naongea maneno peke yangu, yananitoka tu maneno. Na nilivumilia sana wala sikumtafuta mtu yote. Lakini sasa hivi kwa kuwa ni watu wa habari wanatokea, basi mimi lazima nizungumze vile vitu, kwamba nizungumze kuna hiki kuna hiki, ili watu wajue kabisa kwamba ili kesho asije kamfanyia mtu mwingine tena tabia kama ile. Kila mmoja hela yake ameshachukua, mimi changu nimechukua na cha kwako amechukua. Waziri anatuambia tupande. Pandeni. Lakini yeye anatumia watu wake kuzinga pale watu wengine wasipande.
Ambapo na nyinyi mkiwemo.
Na sisi tukiwemo.
Kwamba unahisi alikuwa anaogopa labda nyinyi mkipanda shangwe litakuwa kubwa, ambapo yeye
Kwa kubwa anayekuwa anaogopa yeye, na yule hapendi mtu mwingine wamshangilie.